Nyakati za mwisho ndo mtu anakwambia anahitaji haji, nataka kuondoka. Na mikakati ya iTravel mwaka huu kuhakikisha inatoa taarifa hizi muhimu kwa mahujaji ni ipi? Karibu.
Nafikiri hili tutalizungumza wakati wa maswali na majibu.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu wanahabari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutuwezesha kukutana katika siku hii adhim, na nyinyi Mwenyezi Mungu kuwapa fursa kuwa pamoja nanyi. Nyinyi tunawatarajia sana baada ya msaada wa Mwenyezi Mungu kufikisha haya ambayo tunayasema hapa ili yaifikie jamii huko nje ya hapa. Mimi jina langu ni Twaha Suleiman Abdullah Bane. Nafasi yangu ndani ya chombo hichi kama ilivyotajwa ni mlezi na shekhe kiongozi, kwa maana tuna dhima ya kuhakikisha haji wetu tunampa elimu ya kutosha, tunamsimamia, tunamwelekeza, tunakuwa naye mkono kwa mkono tokea mwanzo mpaka anarejea nyumbani. Tunahakikisha kwamba anajua kila ambacho kinahitajika katika kutekeleza ibada yake hii ya hija. Hatuko tayari kumsajili mtu halafu tukamuelekeza, umeona minara ile ndio msikiti wa Makka, umeona ile ndio Madina. Hapana, tunakuwa naye tokea awali hadi mwisho kwa kumwelekeza, kwa kumwelimisha, kwa kumsimamia mpaka anamaliza. Kwa hiyo ni dhima tumeibeba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni ahadi tunaichukua mbele ya jamii ya Waislamu kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu waliotangulia wa upande wa visiwani, ni kwamba mtarajie kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata huduma iliyo bora, na sio kweli mtu afanye makusudi kufanya majambo kiovyoovyo eti kwa sababu hija yenyewe ni ibada inahitaji ugumu, ni ibada ambaye haihitaji starehe. Maana kuna baadhi ya watu wanawasimamia watu vibaya, wanawasumbua kwa kisingizio kwamba hukuja kufanya starehe huku. Hapana, sio kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana dasturi, akikhiarishwa kulifanya jambo ambalo ima alifanye kwa namna hii au namna hii, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachagua ile namna inayoweza kutekelezeka kwa wepesi na kwa unafuu. Ama shida ikikutokea kwa bahati mbaya, unahitajiwa uwe una subra, uwe mvumilivu, lakini huwezi tokea awali ukapanga kuwahudumia watu kwa tabu na mashaka na dhiki kwa kisingizio hicho. Kwa hiyo sisi tunasema katika iTravel kwamba tumejipanga kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwahudumia watu katika namna iliyo bora kwa namna zote, elimu ya kutosha, huduma za kutosha, usimamizi ulio bora, makazi yaliyo bora, kwa sababu ukimweka mtu umemtupa huko, hapa utamfundisha ukiswali katika msikiti wa Maka bwana ni kwa 100,000, Madina kwa namna kadha. Ushamtupa mtu huko masafa ya kupunguza swala, anawezaje kuswali ndani ya msikiti wa Maka? Sasa tunayoyasema ndiyo tunayomaanisha kwamba tunahakikisha utakuwa karibu kabisa na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu kabisa na msikiti mtukufu wa Makka, ili uweze kupata fadhila za kuswali swala zote bila ya matatizo katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunachoweza kuahidi kwa umma ni kuwahudumia kwa namna iliyo bora kabisa kabisa, insha Allahu taala. Hatukusudii hata kidogo kumdanganya mtu akishafika mikononi mwetu sasa tuweze kumwacha ajue la kufanya. Kuna baadhi ya wasimamiaji wa mambo wanamfanya haji kama kuku wa kienyeji. Anatoka hapa akifika kule anafunguliwa, atajua mwenyewe hiyo Kaaba iko wapi, atajua mwenyewe Baqi au Quba iko wapi. Hapana, sisi tunahakikisha kwamba kwa idhini ya Allah Zile ziara zote ambazo ziko kisheria ndani ya miji mitukufu, atafanya ziara mtu na kuelekezwa hapa kuna nini na kwa nini, hapa ilikuwa nini na unapata unasoma kitu gani. Kwa hivyo tarajia ndugu yetu haji, ukiwa na sisi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hutojutia maamuzi yako ya kuwa pamoja nasi. Tunaahidi hivyo tukijua kwamba hii ni dhima, Allah anatusikia, Allah anatujua na atatuuliza siku ya malipo. Baada ya hapo, haya mengine ambayo tayari ashataja mkurugenzi ya kuwahi, na haya yanaenda sambamba na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu amesema taajalu ila alhaji, harakisha sana mtu kwenda kuhiji. Maadamu unaweza fanya haraka, usiseme nikijaliwa mwaka wa kesho kutwa, nikijaliwa baadaye. Baadaye huna dhamana nayo. Hivi sasa baada ya kupata taarifa zetu, panga vitu vyako vizuri, fika katika ofisi zetu na matawi yetu na mawakala wetu ambao wamesambaa katika nchi hii kila kona, ili ujisajili, ufanye malipo yako tayari, usubiri mipango ya Mwenyezi Mungu, usafiri ukiwa huna mashaka mashaka, ushapanga kila kitu kiko sawa, kwa sababu mwanadamu hujui mbele kitakutokezea kitu gani. Unaweza ukachelewa kulipia hija, baadaye likatokea jingine nje ya hija, ukaamua kulifanya kwa ule ukaribu wake, lakini tayari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ushaandikwa kwamba wewe unaweza kwenda hija, lakini umezembea mwenyewe. Kwa hivyo wito ni kwamba tupo walezi, tupo wasimamizi, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tunahakikisha kwamba utapata ndani ya iTravel huduma bora katika kutekeleza hija zako. Na tuna hakika ndugu waliojaliwa hija iliyopita wanaweza kuwa ni mashuhuda na ni mabalozi wazuri kwa namna ambayo tumewahudumia. Tunaomba na tunataraji kwa Allah huduma zetu ziwe bora zaidi na maradufu kuliko ambavyo zilikuwa mwaka uliopita. Kwa haya machache tumalizie kwa kitu ambacho pangine ni muwafaka tukifanye sasa, swala la kumwombea kiongozi wetu wa nchi, mama yetu huyu, ili aweze kufanya kazi kwa uzuri zaidi na amlinde katika kila jambo. Kwetu sisi iTravel tunasema ni agenda muhimu sana, kwa sababu ibada ya hija, moja ya vitu ambavyo inahitaji kutekelezwa ni amani na utulivu. Baba wa Mitume Ibrahimu alayhi salam aliombea Makka amani kabla haijawa mji. Alisema, rabbi jaal hadha, e Mola, nakuomba jalia eneo hili baladan amina, pawe na mji wenye amani. Utaona alianza hiyo, lakini baada ya kuwa mji pia aliuombea mji kama mji, rabbi jaal hadha albalada amina, e Mwenyezi Mungu Mola wa haki mlezi, na kuomba jalia mji huu uwe wenye amani. Baada ya kuomba amani ndio ikaja warzuq ahlahu min athamarat. Kwa sala.
Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.